Kwenye maisha kuna muda unaona kama unapoteza muda, una muda kama unaona hausongi mbele, haupigi hatua. Kuna muda kwenye maisha unaona kila unachokifanya hakisongi, hakileti matokeo na hakileti majibu yoyote yale yanayokutia moyo. Ni kipindi ambacho lazima umwamini Mungu zaidi kwamba kuna kitu yuko anakitengeneza ndani yako. Inawezekana kuna mipango uliweka, lakini unashangaa mipango ile mpaka dakika hiyo haijaleta matokeo. Kuna watu walisema watakutafutia kazi, au kuna mazingira ulitengeneza, au kuna biashara ulianzisha, au kuna cheo ulikitarajia, lakini unashangaa wakati umefika, lakini hakuna matokeo, hakuna majibu, hakuna kinachofanikiwa. Muda mwingine unashangaa ni biashara imeanza kudrop, kazi unaifanya inaanza kudrop, maisha yanaanza kuchanganya, watu uliowapenda waliokupenda wanaanza kukugeuka. Ni kipindi ambacho huwa kinachanganya maisha ya watu wengi sana, na kipindi hicho ndipo watu wengi wanachukua maamuzi ambayo si ya busara. Lakini kipindi hicho ni cha kuwa mtulivu na kuanza kusikiliza sauti yako ya ndani. Ilikuwa na mipango gani? Ulikuwa na imani gani? Ulikuwa unaamini utafanikiwa? Ulikuwa unaamini utastawi? Ulikuwa unaamini utapata matokeo? Kwa hiyo inapofika kipindi hicho ambacho hakuna kinachoonekana kwamba kinasonga mbele, lakini pia unaomba na unaona Mungu hajibu chochote kile, yaani ina maana ni kipindi ambacho unaona kabisa hakuna mafanikio. Nataka nikwambie kipindi hicho ni kipindi huwa kinaitwa ni kipindi cha daraja la pili, ambacho huwa tunasema ni kipindi cha bonde la uvuli wa mauti. Unapopitia kipindi hicho, si wakati wa kukata tamaa, kurudi chini, kuacha kufanya. Ni kipindi ambacho cha kuzidi kumwomba Mungu zaidi na kuongeza jitihada kwa kile kitu unachokifanya bila kukata tamaa. Lakini pia ni kipindi ambacho hutakiwi kuchukua maamuzi ya pressure, kwa sababu maamuzi ya pressure huwa yanaleta matokeo ya pressure, na matokeo ya pressure yanakuja kutengeneza hasara kubwa kwenye maisha yako. Kwa mimi mtu wa Mungu naye nisikiliza, unapopitia ile hali ikawa ngumu, haifai, haieleweki, ni kipindi ambacho chukua maamuzi ambayo hayaendani na pressure. Kama unahisi utachukua maamuzi kulingana na pressure, bora kwanza acha, tuliza moyo, tengeneza furaha, tengeneza kujiamini, tengeneza kujikubali na muamini Mungu na kumtanguliza. Alafu hapo ndipo unaweza uchukue maamuzi na Mungu atakutengeneza. Hicho kipindi huwa ni cha muda tu. Maisha yako lazima umkumbuke Ayubu, kuna kipindi hicho alipitia. Lazima ukumbuke kipindi cha Yesu kabla ya miaka 30 alipitia hicho kipindi. Musa alipitia kwenye hicho kipindi. Yusufu alipitia kwenye hicho kipindi. Daniel alipitia kwenye hicho kipindi. Kwa watu wote unaowajua wamefanikiwa kwenye maandiko matakatifu walipitia kipindi hicho. Na wewe leo kama unakipitia, usiogope. Mungu yupo, anatengeneza njia kwa ajili yako. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.